Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Anyway, sawa, ngoja kwanza tu connect hapa na mwanetu Bien, sababu alipiga story na Tony 16 hapa, alafu tutarudi kidogo.
Yo, live and direct kutoka HQ za CrownMedia. As you know man, sehemu yetu kubwa noma kabisa, tuna flex kama hivi. Different studio, different location, but the same place 92.1, au sio? So VPN ya leo guys, man, tuko blessed na Bien, the bad man himself, president of bad, yeah?
Yeah. El Presidente, yeah.
Yeah. Mambo vipi bro?
Naona mtu wangu poa poa.
How is Tanzania treating you?
Yeah. Tanzania kama kawa kama dawa mazee, home away from home kama any place. Si mnajua watu wa Bongo yani.
Ndio?
Eh, hapa ni home man.
Nice, nice.
Home.
Bien, Alusa, why are you topless, my brother?
Yeah. Kama yani lazima uonyeshwe ngozi kidogo. Eh, Lisa lazima kuwe topless.
Yeah.
Iko na joto hapa da bro.
Noma.
Eh.
So, Bien, karibu sana CrownMedia.
Asante.
As I said before, taka tuende direct kabisa.
Yeah.
This 2024 imekuwa ni mwaka mkubwa sana kwa Bien.
Eh.
Like anyone can tell, anayefuatilia. So far so good. Umeacha album, world tour. As you're talking right now, upo Tanzania. Umenielewa, you're moving here to there na vitu kama hivyo.
Kazi tu.
2024, how do you rate like this year katika miaka yote ya Bien toka ameanza kufanya mziki?
Hey. Hii imekuwa actually the one of the most defining years, yani imekuwa mwaka yani serious sana for me because ndo mwaka wangu wa kwanza kama solo artist.
Of course.
Nilikuwa kwa kikundi before hiyo na sasa yani napiga kazi kibien na imekuwa tu mwaka wa kulearn sana, yani nimejifunza vitu vingi. Nimewaheshimu wasanii ambao wamekuwa solo on a new level yani.
Okay.
Nilikuwa nawaheshimu ndio akina Kiba ni mandugu zangu na wanapiga kazi, lakini sasa hii yani venye niko kwa solo journey na waheshimu zaidi, maanake yani hiyo ni amazing kuna that walikuwa na hiyo mind space ya kuifanya na kuifanya na discipline.
Yeah.
Ina take discipline mob, ina take kujipea roho mara nyingi, mara mob unasikia ku disappointed nini nini, lakini nimelearn so much from your journey na nime respect wale ambao wamefanya before me.
Yeah. Exactly. Okay. Nimependa kwa sababu umesema unawaheshimu wale wanaofanya solo kwa muda wote kwa sababu umeona I know the difficulties and everything.
Noma.
So what do you enjoy the most? Bien as a solo artist or Bien as a solo member?
Zote ziko na parts na enjoy na parts nachukia.
Why?
Kwa stage na enjoy zote because kuna ngoma za Sauti Sol zenye napenda kuimba kwa stage na hakika kwamba tukiwa si wanne ina slap be different, unajua.
Yeah. Yeah.
Alafu pia kuna mangoma za Bien tu zenye na enjoy kuimba kwa stage. Kwa kurecord kuna mangoma na prefer kuimba na group zingine peke yangu. So yani ni journey tu, lakini so far actually kile napenda tu about kuwa solo artist ni una make decision ni wewe peke yako yani. Unajua hakuna mtu mwingine lazima uulize. Ndio ni wewe unasonga na kenye uko nayo in your mind kila saa. Unajua demokrasia.
Revenues, the splits, it's not that big too.
Na group ni demokrasia pia.
Okay.
Unajua, so lazima umake sure kila mtu ako factored in kwa hiyo decision making. Lakini kama niko peke yangu ni mimi ndo na matter.
Nice. Okay. Umekuja Tanzania, you had a show last weekend, man. It was crazy. Ulifanya bonge moja la show, noma sana.
No, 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 no.
Shompo killed it, Alikiba as always. Ilikuwa ni show kali sana. But Bien, on soundcheck, ulitrend sana Tanzania ukiimba Kwangwaru. Wimbo wa Harmonize, of course, like the clip was everywhere, bro.
Nilitrend.
Viral.
Asante.
Ulikuwa unaimba wimbo wa Kwangwaru wa Harmonize na Diamond. Unajua, we know your connection with Harmonize. Natamani kujua like nini test ipi, kitu gani kinakuvutia zaidi kwenye wimbo wa Kwangwaru, kwa sababu out of his songs you chose Kwangwaru.
And me, first of all, mi nyimbo nyingi za Harmonize nazijua. Harmonize ni msanii rafiki yangu, lakini hata zaidi ya Harmonize kwa rafiki yangu, mimi shabiki wake. Konde ni msee ameandika hits za East Africa ambazo zita go down in history. Ni msanii mnoma sana. Na Kwangwaru in particular, I think napenda tu hiyo ngoma manze, yani sijaiachilia. Hiyo ngoma ni kali, imeandikwa vizuri sana.
Yeah.
Na mimi kama msanii ambaye ni mwandishi wa nyimbo, napenda sana nyimbo ambazo zimeandikwa vizuri.
So ilikuwa ni part of Love yako kwa game na vitu kama hivyo.
Love ya game tu yani na kuonyesha wabongo pia. Hizo ngoma tunazisikia Kenya, tunazipenda yani, tunazishabikia, tunaziheshimu.
Nice. Okay, Bien, nataka nikurudishe kwenye album Alusa Why Are You Topless. Umeifanya ukiwa solo, umepiga world tour, nilikuwa nafuatilia tour yako bro. It's crazy, like kila sehemu unaenda, unajua unapata watu wengi sana kwenye show na vitu kama hivyo.
Hey, love.
So far uko nje kama tunafanya unyama kama huu East Africans, unanielewa, watu wanapata nafasi ya kuja kuwaona na vitu kama hivyo. What do you think are setbacks ambazo zinatufanya East African music tusiwe wengi kama wakina Bien wanaenda? Leo tumsikie Bien, kesho tumsikie Nviiri, kesho kutwa tumsikie Harmonize and everywhere. What do you think are setbacks ambazo zinatufanya si tuchelewe?
Kitu ambacho nasema cha kwanza ni hatuungani.
Okay.
Unaona wa Nigeria ndio wajaze O2. Ilianza kwanza na One Africa Festival. Wasanii wengi wakaenda wakaungana wakajaza O2. Ndio pale Wizkid akaona, kumbe pia mimi naweza jaza hii kitu peke yangu. Davido akaona, hii kitu pia mimi naweza jaza peke yangu. Wasanii wa East Africa tunafaa tushikane, tupeane one common goal na tuanze kuachieve hizo milestones za wa Nigeria na other regions. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Cha pili, kitu ambacho kina hold East Africa back, hakuna by the way, ni sisi tu yani hatujipeleki huko kuhesabiwa. Mtu kaa kuoni hawezi kubariki.
Yeah.
Unajua, when people don't see you, they don't bless you.
Of course.
So kama unataka kubarikiwa, enda uonekane. Na wa East Africa msiogope kujipeleka kwa hizo spaces. Hii sound ya East Africa ni sound moja unique sana ambayo sasa ni kwa dunia, yani hakuna pale pengine unaweza ipata.
Yeah.
So hicho ndio kitu ambacho tunauza, sound.
So they should just keep on showing up, you know?
Na waende huko, twende London guys, twende US, twende hizi ma places, twende hizi ma venues, tupige hizo ma show.
Nice. Nataka nikurudishe nyuma, Sauti Sol. Sauti Sol, you guys are very big, you know, you are in East Africa, Africa, worldwide. Mimi nipo in the industry, najua why are you guys not working together right now? Ila for the sake of fans. Sauti Sol, like there's no more Sauti Sol, hatuwezi kusikia tena mziki kutoka Sauti Sol ever. Au ni kwamba you guys are just having this solo break?
Ni break tu kwa muda yani. Unajua watu wanashangaa mbona tupigani, watu wanapenda kuona watu wakipigana online. Hatuna huo muda sisi, we are too classy.
Okay.
Na ni break tu tumechukua ambayo ni kitu necessary. Tumekuwa pamoja miaka 22 bana.
No ma. You guys are legends, bro.
Watu wengi hawajazaliwa kama tumepatana Sauti Sol. So yani I think it's just time kufanya vitu in a different way. Na season ya Sauti Sol itarudi tena. Actually tarehe 22 na tarehe 19 December tuko na show Nairobi, Soul Fest.
I thought so.
Yeah, Soul Fest festival yetu.
Soul Fest, yeah. Yeah.
Na hapo Sauti Sol itakuwa inapiga piga ma songs hapo pia. So yani wakati mmoja tutapatana tunaua. Ni group, si Sauti Sol si group ya kukosana vibaya. Tunaheshimiana sana, tunaheshimu mafans wetu na mambo yale tuliachieve pamoja sisi and the fans.
So, there is this hearsays, rumors, stories, I don't know, you clarify. Wanasema kwamba you guys mliingia contract, ambayo hiyo contract ni kama kuna baadhi ya sehemu sasa hivi zinawafanya msifanye kazi pamoja. So you guys have, umeelewa?
Hapo sasa mazee, unajua kazi ya kikundi ni kuwa pamoja na kutengeneza pesa. Kuna pesa mkituona pamoja, kuna pesa. Unajua, yani Kiba alisema juzi kwa interview, ukiona wasanii wamekutana mahali, wamepanga wamekutana mahali, ni kazi.
Okay.
Kwa hivyo hiyo kazi ipo, demand ipo, mashabiki wanataka kununua tikiti za Sauti Sol. So hatuwezi simamisha, hatuwezi kuwa na contract ambayo haituwezeshi kufanya kazi pamoja.
Yeah.
Mtu yote ambaye anafanya kazi na sisi wants to make money off of us, lazima tukue pamoja. Ni sisi tu tumeamua kuchukua break by the way, hakuna kitu.
Totally. Nice. Okay, umesema kuhusu Kiba, upo Tanzania sasa hivi. I know wasanii wengi sana watakuwa wanahitaji kufanya session na Bien since you are here. Hadi sasa hivi tunaongea. So far umeingia studio sessions na wasanii wa Tanzania wangapi?
Jana nimepiga session 2, leo nimepiga session 3, kesho nitapiga moja ingine. Najaribu tu yani, ni na madeni mingi hapa Tanzania ambayo nilikuwa sijalipa.
Okay.
Kwa hivyo naenda moja kwa moja nikilipa haya madeni. Kuma studio different.
Yeah.
Lakini pia nikicapture ma vibes different, nikisikia different sounds pia, masingeli singeli hapa na pale, manini hapa na pale.
Yeah. Let's talk about Singeli.
Yeah.
Off camera ulikuwa unaimba Wivu. Kwanza nataka uniimbie that short part you know.
Wivu mama wivu, nakupa mashishi, nakupa latiti, nakupa wivu mama wivu.
Kidhia utaki. Hey.
Hiyo ngoma ni poa.
Why? Nini unapenda kutoka kwa huo wimbo Wivu and Singeli as general?
Mi nahisi Watanzania wangekuwa wameweka bidii kwa sound ya singeli kama vile waliweka bidii kwa mapiano. Tanzania, mziki wa Tanzania ungekuwa umeenda mbali sana, manake singeli is a very unique sound na ni sound ambayo ni ya kiasili ya Tanzania.
For sure.
Topic ambazo zinaimba kwa ngoma za singeli zingine ni vichekesho poa, zingine ni zinafundisha lessons, na naiona tu ikiwa sound ambayo inaweza trend worldwide.
Yeah. Singeli.
So yeah, ni sound noma sana.
So what are you saying? Ni kwamba hatuna Grammy sasa hivi East Africa. Do you think Singeli can bring Grammy East Africa?
Singeli ita Grammy mbio sana, mbio sana.
Okay.
Singeli ita Grammy, ifanyiwe mixing, ifanyiwe mastering nzuri, iandikwe na katikati iweke tu ma elements kidogo za kizunguzungu za kuingisha global nini nini. Hata si lazima iweke hiyo kizungu by the way. But South Africans wanaimba mapiano tu waelewi, lakini tunapenda.
We are vibing. Tapenda sana.
So singeli actually ni genre moja ya music yenye ni so so amazing.
Oh, umewahi kuwaza Bien labda kujump in Singeli? I don't know.
Singoja mtaniona.
Kweli?
Yeah, mtaniona tu ngoja.
Okay.
Yeah.
Nice. Guys, VPN leo tuna connect bana na Bien all the way kutoka 254 Kenya.
Yep.
Kenya, Nairobi is busy, bro. I've been there like 3 to 4 times. Man, Nairobi is busy.
Yeah, mimi ni busy.
Yeah.
Kuliko da mazee mnaiamkia hiyo pesa mazee.
Kuliko CBD.
CBD kubaya lakini.
Ah, CBD is busy, bro.
CBD kubaya. CBD ni ngori.
Eh?
CBD ni ngori.
Kweli? Okay, tumeongea hapa kuhusu Singeli. Bien, nataka unipe top 5 ya ngoma zako za Bongo Flava ambazo hauko featured though kutoka Tanzania ambazo unazisikiliza sana mwaka huu. You tell me.
Oh, mwaka huu.
Yeah.
Oh, sambaratisha moyo wangu. We kila kitu my baby. Nitapenda all time favorite, all time kabisa.
Jaymelody na Genius Genie.
Jay Melody yani.
Far.
Kwa Ngwaru lazima ikuwe my number 2. Ngoma. Yaani hizi ngoma zina namba ati ni moja, mbili, yani top 5. My top 5 bongo. Kwa Ngwaru, Sambaratisha Jaymelody, Nandy raha, raha tupu kupendana na wewe raha tupu.
Yeah.
Hiyo ngoma ni amazing.
3, 4.
3, 4 lazima ikuwe mara ya kwanza mimi na wewe onana kipindi kile twasoma shule ya pili Kigoma.
Kigoma.
Ya he ya he wajua ulini. Hiyo ni bongo flavor ikiwa bongo flavor.
When Bongo Flava was Bongo Flava.
Bas hiyo.
That's 4.
Alafu kuna ngoma nyingine ya yule jamaa anaitwa MB Dogg, naona raha, naona raha, naona.
No, yeah.
Alafu kuna mitungi plastic.
Oh, man.
Wewe, okay, hauwezi nipea ngoma tano za bongo.
Okay.
Siwezi, hiyo ni unfair.
For sure. Nitaka nisikie kutoka kwako.
Lakini labda useme top 100 bongo nikupigie top 100.
Kweli.
Ni kuanzia sana umejua kaburi lako nalia, leo nakisikia. Anyway, time niko na session nyingine na Mbosso.
Noma sana, man.
Time
We had a very great time by the way na Bien. Bien, swali la mwisho nataka nijue the reception of Tanzanians kwa show yako ambayo ulifanya last weekend, kwa sababu niliona post actually your wife akasema mapokezi ya Watanzania, like she will never forget this trip ya kuja Tanzania for the love ambayo umeonyeshwa.
Ish.
You tell me about the love. Talk to your people.
Hey, mazee, first of all ningependa kushukuru kila mtu ambaye alibaki siku hiyo mpaka asubuhi kuwatch Bien. Mazee na wa thank tu sana. Unajua nilikuwa nadhani nitaingia kiwanja.
Yeah.
Sean Paul alipomaliza, Kiba akamaliza, Nandy akamaliza, mani mlibaki, so nasema ni asante sana. Na kwa wasanii wa Kenya, Tanzania tunapendwa. Unajua watu wanaangalia sana venye Wakenya wanapenda mziki wa Tanzania. Lakini pia hamjakuja hii side mkaona vitu.
By the way, mi
Watanzania wanashabikia mziki wetu pia sana.
nilienda Kenya, wasanii wengi wa Kenya wakawa wanalalamikia kwamba huku hatuchezi nyimbo zenu.
Tunachezwa mazee, tunachezwa ile mbaya. Mimi nimesikia Anguka Nayo hapa, nimesikia Set It, Pick Up, nasikia ngoma za Kenya huku TZ sana.
Yeah.
Na mimi kwangu wasanii wa Tanzania imekuwa very supportive. So ni asanteni mazee, na tuzidi kuelewa Umaarufu o kibinafsi East Africa haisaidii mtu yeyote.
Yeah.
Lazima kama a region tuende to represent sound yetu to the world. So tuungane.
What more can I say, man? 2016 nilikuwa na BN, BN, man, you cannot just live like this, bro. Extra, extra. Do some.
Extra pressure, baby, when you whine and pause. I say you're killing the boy, of course. Say you're killing the boy, of course. I say you're killing the boy. Listen, I had to put my life on pause and follow you where you're going. And if I make you my business, I suffer no loss.
Man.
Hey, Crown TV, man, you're watching. The bald man is in the building. Kama kawaida, kama kawa, kama dawa.
Pow. Yeah.
Oh yeah.
Shindili, shindili, shindili.
Yeah bana.
Thank you so much. So, bro.
That's Tony 16 bana, alikuwa anapiga story na Bien kuhusiana na mambo kibao, soka tu connect kinoma noma. Nafikiri hatuna la ziada sana. Hiyo list ambayo imetoka na nani itakuwa tomorrow ili tuweze kuipigia story vizuri sana.
Yeah. Kabisa.
Unyamwezi uweze kukaa fresh kabisa.
Sema ya bongo lazima ikushtue, subiri kesho. Ah, utashtuka.
Kweli?
Mimi mwenyewe nimeshtuka. List ya bongo wasanii watano wanaongoza kwa kusikilizwa 2024 Spotify. Ah, mimi imenishtua.
Kweli?
Lazima ushtuke. Kenya Bien ndo namba 1.
Oh yeah, safi.
Yeah.
Yeah, kwa Kenya ninaona jambo linakaa.
Yeah. Nigeria yenyewe nakushtua. Ngoja kesho. Namba 1 na namba 2. Ah, lazima ushtuke kaka.
Tacheka sana.
Noma.
Anyway, sawa bwana, sisi tulikuwepo leo hapa kwenye Throwback Thursday ya The Throne kama kawa. Shara sana kwa kutusikiliza kupitia 92.1 Crown FM. Shara pia kwa kutitizama kupitia Crown TV. Shara pia kwa kutizama kupitia YouTube channel yetu ya CrownMedia Live. Traveler Bang alikuwepo, Dula Planet, Momo 16 namba na KG the DJ. Kush OG ama Origin Version ilifanywa na Dr. Dre, Snoop Dogg na Akon. Umeelewa? Hii ni remix. Sasa msikilize Nicki Minaj, Travis Scott humu ndani ndio utanielewa vizuri.
It's late.
Bye bye.